Wakati mwingine ukitulia kimya, ukakaa na kupumzika, wanasema kuwa eti na akili nayo inatulia na kujijenga upya, yani unatuliza akili yako. Lakini nikujuze tu, akili haijawahi kutulia, kwa maana akili inaenda sawa bin sawia pamoja na fikra za ubongo. Sasa akili ikitulia kimya, yani zii na kuwa zero, basi wewe umepoteza maisha kabisa. Hivyo ukipumzisha akili, akili hiyo huwa inashusha uwezo fulani tu wa kufanya kazi na kubaki ikifanya kazi kwa asilimia chache sana. Maana hata ukisinzia ama kwenda kulala, akili yako inatekwa na ulimwengu wa ndoto, kwa hiyo bado itakuwa inafanya kazi tu. Sasa pale ambapo binadamu akipumzisha akili yake, ndipo hapo binadamu huyo anapoanza kufikiria mambo mbalimbali yaliyowahi kutokea ama yanayoweza kutokea. Wengine kutokana na mawazo wanayoyafikiria ama kuyawaza, wanaweza kujikuta wakijisemea kuwa ama kweli katika dunia shetani yupo. Mawazo hayo hata wewe yapo yanaweza kukujia, hasa ukifikiria jinsi binadamu katika dunia hii wanavyozidi kupoteza maisha, hasa kwa magonjwa yanayolipuka ghafla na kusababisha mauaji ya watu wengi bila tiba ya haraka. Embu achana na gonjwa hatari la ukimwi. Badala yake rudisha kumbukumbu zako nyuma kidogo, miaka 2013, 2014, utakumbuka gonjwa lile hatari la dengue lililosababisha mauaji ya watu wengi sana. Limekwenda wapi? Mimi sijui. Hebu ngoja nisikuchoshe. Leo hii tuangalie gonjwa hatari linalosumbua sana vichwa vya watu, hasa wale madaktari bingwa wakikesha maabara usiku na mchana kulitafutia dawa gonjwa hilo, yaani gonjwa la korona. Gonjwa hatari la korona ni moja kati ya magonjwa maarufu yanayojulikana kama respiratory tract infection kwa sasa, yaani ikimaanisha magonjwa hatari ya njia ya upumuaji. Gonjwa ambalo kitaalam zaidi linajulikana kama COVID-19. Sasa zaidi ya hapo, ukijifanya mjuaji na kumuuliza zaidi mwanabiolojia kuhusu gonjwa hili, basi atakumiminikia hapo kuwa ni gonjwa linalosababishwa na virus ambao phylum yao ni Insecticides, ambao wanapatikana katika oda ya Nidovirales, ambapo pia familia yake ni Coronaviridae. Subfamily, mwanabiolojia huyo anaweza kukwambia kuwa ni Orthocoronavirinae. Lakini huko mimi sipo kabisa. Nikikupeleka moja kwa moja katika gonjwa hilo hatarishi, basi sitoanza hapa, ila nitakurudisha nyuma kidogo na kukwambia kuwa gonjwa hilo liliingia rasmi ulimwenguni miaka ya nyuma kidogo, yani miaka 1960 kurudi nyuma. Wanasayansi wa kwanza kabisa katika uchunguzi wa gonjwa hili waligundua gonjwa hili mnamo mwaka 1960 na kurudi nyuma. Hivyo waligundua kuwa gonjwa hilo lilitokana na virusi vya kuambukiza vya bronchitis, yani bronchitis virus kutoka kwa kuku, pamoja na virus viwili kutoka kwa vifijo vya pua vya wagonjwa binadamu wale ambao walikuwa na homa ya kawaida kwa kipindi hicho. Kwa kipindi hiko wataalamu waliita gonjwa hilo kuwa ni human coronavirus 229E na human coronavirus OC43. Haukuishia hapo tu, bali mnamo mwaka 2003 lijulikana kama SARS-CoV. Pia ukaitwa tena HCoV-NL63 mwaka ule wa 2004, HKU1 ndani ya mwaka 2005 na mwaka 2012 ukaitwa tena MERS-CoV. Hapo ukarudi tena ndani ya mwaka 2019 kwa jina la 2019 nCoV, yaani COVID-19 ndilo jina lake kwa sasa. Embu shuhudia maajabu ya gonjwa hili.
Yaani pale baada tu ya kirusi hicho cha korona kuigusa tu ngozi yako, basi chembe ya kirusi hicho haiwezi kuhifadhiwa hata kidogo, bali hapo hapo jenomi yake, yaani sehemu ya mwili wa kirusi hicho, huingia kwenye cytoplasm ya seli ya ngozi yako. Sasa hapo kwa nguvu zote na za ajabu inaanza kukushambulia kwa kasi zaidi, ambapo wanasema eti kwa watu wenye kinga chache za mwili, basi siku mbili tu baada ya kirusi hicho kukuingia, hapo utaona tu kuwa mimi sipo wa kawaida tena. Yaani utajihisi tu kuwa unaumwa na maisha yako yatakuwa hatarini. Ila kwa wale ambao miili yao ipo vizuri, yani wana kinga za kutosha, basi huwachukua mpaka siku 14 mpaka kuathiriwa kwake. Ila inasemekana eti ikifikia hatua ya kujijua kuwa umepata maambukizi ya korona, basi huchukui hata siku kadhaa tu. Tena ukipata huduma hafifu, basi haraka sana itatokea umepoteza maisha, kwa kuwa utakuwa umeshambuliwa vya kutosha. Basi wachunguzi wa mambo ya afya walipochunguza chanzo cha ugonjwa hilo, hasa kwa mwaka 2019 2020, na wakagundua kuwa sababu ya mlipuko ama kuzuka kwa ugonjwa huu ni nchi ya China, jambo ambalo hakuna aloweza kulipinga kwa kuwa kila mtu anaona na kujionea yanayojiri nchini humo kuhusiana na gonjwa hilo. Kwa mujibu wa wataalamu hao wa afya, wanasema kuwa mara tu ukatapojihisi una homa kali ama ukihisi kuna homa inakuanza, hujakaa vizuri, kumekushika tu kikohozi cha ghafla, yani kimekuanza kikohozi, hapo tena ukajikuta ghafla binivu unashindwa kuhema kwa muda, ama unahema, yani kupumua kwa shida sana. Yani hata kama kimojawapo kati ya hivyo kitajitokeza katika mwili wako, basi kimbia hospitali mara moja, kwani hapo utakuwa na dalili kuu za ugonjwa hatarishi wa korona. Kukuhadharisha zaidi, basi sina budi kukujulisha njia za haraka zaidi ambazo zinapelekea gonjwa hili hatarishi kuenea kwa kasi sana. Ambapo njia ya kwanza ni pale tu unapofanya mawasiliano ya uso kwa uso, yani mawasiliano ya karibu na mtu yule mwenye virusi vya gonjwa hilo la korona. Hapo haitachukua hata sekunde, virusi hivyo vitakukumba na kuvipata papo hapo. Njia nyingine kubwa wanasema kuwa ni mara tu pale mwathirika wa virusi hivyo anapopiga chafya ama kukohoa, basi yeyote aliye karibu yake anapatwa na maambukizi hayo. Tena kwenye hili, yani hata akikohoa, zitapita sekunde kadhaa mtu akapita upande ule alipokohoa, basi papo hapo anapata maambukizi ya virusi hao, kwa maana virusi hivyo vinasambaa katika hewa na kutafuta mahala pa kujihifadhi katika mwili wa binadamu kwa muda kadhaa hivi. Hii si ya kawaida. Nikaona sio mbaya kama nitakuletea na kukujuza zaidi kuhusu njia mbalimbali za kujikinga na gonjwa hilo hatarishi. Yaani hapa nikazama katika uchunguzi zaidi ili kukuletea njia zaidi zilizopitishwa na jopo kubwa la madaktari kwa ajili ya kujizuia na gonjwa hilo, ili ujue na njia nyingine ukiacha ile njia moja ya kuziba pua na mdomo ambapo wengi wetu tunaijua. Basi jopo hilo la madaktari likaorodhesha njia mbalimbali kama wakituambia kuwa hakikisha mara kwa mara unaosha mikono yako kwa maji safi na sabuni ile ikae safi muda wote. Na kama huna maji hayo na sabuni, basi nawa mikono yako kwa kutumia kimiminika kimoja chenye kinga ya kilevi cha pombe isiyopungua 60% ya pombe, yaani alcohol based hand sanitizer with 60% alcohol. Wakatuambia tena, ziba mdomo wako na pua ukitumia kizibio au tishu laini, hasa pale unapokohoa ama kupiga chafya. Epuka kushika macho yako, pua na mdomo kama mikono yako ni michafu ama hujaisafisha. Epuka mazungumzo ya karibu ama yale ya ana kwa ana na mtu aliyeathirika na gonjwa hilo. Epuka kushare, yaani kutumia pamoja vyombo kama vile mabeseni, glasi, Kulala kitanda kimoja pamoja na vyombo mbalimbali vya nyumbani pamoja na mtu anayeumwa gonjwa hilo. Safisha sehemu yoyote ambayo umeigusa ama uiguse ikiwa safi kabisa. Kaa ndani tu, yani usiende shule, usiende kazini wala kujichanganya na jamii pale tu ukatapojua kuwa unaumwa gonjwa hilo. Gonjwa hili mpaka sasa limeua watu takriban 5,000 ambapo wengi wao wametokea nchini China. Tangu kuingia kwa gonjwa hilo nchini humo, liliingia mnamo Disemba 2019 jijini Wuhan kutoka katika soko kubwa linalouza nyama za wanyamapori, ambapo mara kwa mara au kwa mara ya kwanza lilimpata mtu mmoja ndani ya jiji hilo na baadaye kuenea kabisa. Inasadikika kuwa gonjwa hilo linaenea kwa kasi zaidi katika bara la Ulaya na hasa nchini Ujerumani, ambako maafa zaidi yanazidi kuongezeka na kuenea chini chini kuhusu janga hilo. Kubwa zaidi ni kuwa zimepatikana habari kuwa gonjwa hilo limeingia nchini Marekani, ambako inasadikika watu zaidi ya wawili wamefariki dunia nchini humo kwa siku moja tu na kuzua hofu kubwa katika nchi hiyo. Hili si jambo la kitoto, ambapo kwa hofu kubwa iliyojitokeza, ngoja nikudokeze tu, yaani limevuka mipaka na kupenya mpaka katika soka, hasa soka lile la Uingereza barani Ulaya, ambapo limefanya bodi ya ligi ya nchi hiyo kuhofia zaidi gonjwa hilo. Inasadikika kuwa eti watapiga marufuku mechi zilizobaki kuchezwa na mashabiki, yaani itakuwa uwanja tu na wachezaji, wakihofia gonjwa hilo la hatari la korona kuweza kuonea kwa urahisi zaidi kwa njia ya mashabiki kugusana. Hebu tusiende sana huko, bali turudi kule nchini Marekani. Ndani ya mwezi Machi tarehe ya 5 ya mwaka huu wa 2020, watu 27 wamethibitisha kuambukizwa na gonjwa hilo, wakati watu 9 wamepoteza maisha mpaka sasa, ikiwa ni siku moja tu imepita tangu gonjwa hilo kuingia nchini humo. Nchini Italia, gonjwa hilo linapingwa vikali na serikali ya nchi hiyo, ambapo madaktari bingwa wanahaha juu chini kutafuta dawa za gonjwa hilo, lakini inasadikika kuwa serikali imetoa tamko shule zote kufungwa nchini humo kwa muda wa wiki 2. Sasa hapo sijui ndani ya wiki hizo 2 watakuwa wamekwisha pata tiba ya gonjwa hilo. Mimi sijui. Hapo jaribu kujiuliza wewe mwenyewe. Kibaya zaidi, inasemekana kuwa gonjwa hili hatarishi limekwisha ingia katika bara la Afrika na nchi kama vile Misri, Senegal na Nigeria zimeweza kugundulika kuwa na gonjwa hatarishi la korona. Tena kibaya zaidi, imeripotiwa taarifa mpya kabisa kuwa gonjwa hilo muda mchache siku ya Ijumaa tarehe 6 Machi 2020, gonjwa hilo limeingia nchini Afrika ya Kusini, yaani South Africa, waweza ita South ama bondeni kama wabongo wengi wanavyopendelea kuliita hivyo. Sasa hapo jiulize, kwa safari nyingi zinazofanywa na wabongo kwenda nchini South na taabu nyingi wanazozipata mataifa yaliyoendelea kama vile China, Marekani, Ujerumani na Italia. Kuhusu kuhangaikia kusovu tatizo hilo, tujiulize pale litakapoingia nchini Tanzania itakuwaje hapo? Nikuache tu kwa kukusitiza, zingatia sana njia zile nilizokupatia za kujilinda dhidi ya gonjwa hilo. Simulizi hii imeandaliwa kwako na Bwana Steven Sililo, ambaye unaweza kumfollow kwenye ukurasa wake wa Instagram kwa jina hilo hilo la Steven Sililo, na kutiwa sauti na mimi hapa Abduly Kingungo, ambapo Instagram unaweza kunifollow kwa jina hilo hilo la Abduly Kingungo. Pia usisahau kutufuatilia kwenye channel yetu YouTube inayokwenda kwa jina la TiveTube. Pia usisahau kusubscribe, kushare na kucomment ili kupata simulizi zetu kwa urahisi zaidi. Asanteni sana kwa kunisikiliza.